Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, ndugu yangu katika Bwana. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Emanuel Nyambo, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana katika kipindi cha neno la Mungu katika saa hii, na Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, atatusaidia. Ninaomba niombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba msaada wako katika Roho Mtakatifu. Niwezeshe mimi pamoja na ndugu yangu anayenisikiliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Naam, ninapoanza ujumbe wa neno la Mungu na kichwa kifupi kinachosema utulivu wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu kama msaidizi. Utulivu wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu kama msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ukisoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14, hata ukisoma sura ya 15 na 16, Yesu akifundisha amezungumza habari za Roho Mtakatifu kama msaidizi. Lakini mimi ninaomba nisome ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 15. Ule mstari wa 15, Yesu akifundisha anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Nilichotaka ukione ni lile neno anasema msaidizi, msaidizi, msaidizi. Ukiangalia pia hii sura ya 14, sura ya 15 na sura ya 16, Yesu amerudia ili neno msaidizi karibu mara nne, kuonyesha umuhimu sana wa Roho Mtakatifu kama msaidizi kwenye maisha yetu. Na hapa alikuwa anafundisha wakati yuko duniani, anafundisha katika mazingira ya kawaida kabisa, lakini pia ni moja kati ya maneno yake ya mwisho mwisho wakati anakaribia kuondoka. Kwa hiyo anawaambia jambo la muhimu la kuwahimiza ambalo ni muhimu sana wakalishika, fundisho la Roho Mtakatifu, lakini anawaambia ni msaidizi. Lakini unapojifunza habari za Roho Mtakatifu na kufuatilia zaidi na kujiuliza kwa nini Yesu azungumze msaidizi zaidi ya mara nne ndani ya sura hizi mbili tatu zinazofuatana, inaonyesha ya kwamba msaidizi, alipokuwa anazungumza Roho Mtakatifu kama msaidizi, alikuwa na maana kubwa sana. Lakini pia ukijifunza na kuangalia kwenye Biblia nyingine, kwa mfano The Amplified Bible na Biblia zingine zimeeleza zaidi pia kwa habari ya Roho Mtakatifu kama msaidizi. Na unapojifunza zaidi kufuatilia, unakuta kuna maana nyingi za Roho Mtakatifu kama msaidizi. Maana mojawapo ya Roho Mtakatifu kama msaidizi, anaitwa mwombezi. Kwenye Kiingereza wanamuita intercessor, intercessor, na zina maana yake. Kuna namna fulani Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia kwenye maombi. Ukisoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 26, Paulo katika Roho Mtakatifu anaandika, anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Ile ni sehemu mojawapo ambayo Roho Mtakatifu amefunuliwa pale kama msaidizi, lakini ambaye ni mwombezi. Na mwombezi ya pale sio maombi ya kunena kwa lugha, hapana. Yale ni maombi ambayo anaomba ndani ya mtu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Wengi wanachanganya kile kipengele yale maombi ya Warumi 8:26 na maombi ya kunena kwa lugha. Maombi ya kunena kwa lugha, Biblia inasema unatamka kwa kinywa chako, sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2, mara baada ya Roho Mtakatifu kuja. Ukisoma ule mstari wa 4, wakati wameshukiwa na Roho Mtakatifu mitume walipokuwa 120 kwenye kile chumba cha pale Yerusalemu, Biblia inasema kila mmoja akaanza kutamka kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo Roho aliwajalia wakaanza kutamka. Lakini hii Warumi 8:26 hautamki, ila Roho anaomba ndani kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio wakati mwingine huwa inatokea watu walio na mahusiano na Roho Mtakatifu Unashangaa mtu anatembea barabarani analia mwenyewe. Sasa mimi sitaki kuzungumza hilo jambo kwa ndani kwa sababu nataka nisogee mbele zaidi. Maana nyingine ya msaidizi, Roho Mtakatifu anaitwa anitiaye nguvu. Kwenye lugha ya Kiingereza wanamuita strengthener, strengthener, anitiaye nguvu. Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13. Biblia nyingine inazungumza kwa Kiingereza nasema for I can do all things through him who infuses inner strength in me. Ukitafsiri kwa maneno mepesi kabisa kwa lugha ya kawaida inaonyesha kwamba ninayaweza mambo yote, lakini katika yeye anayenitia nguvu, sio akitokea juu, lakini anatokea ndani yangu, kwa sababu anakaa ndani yangu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia kwa kukutia nguvu wakati umechoka. Maana maandiko yanasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza akasimama msaidizi kama wakili. Kuna maana nyingi, karibu maana 6 7 hivi namna hii. Anaweza akasimama kama wakili, akaja kwa ajili ya kuja kukutetea. Wakili kwa tafsiri hii ambayo ninakuambia kwa lugha nyepesi kabisa, ni wakili ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisheria. Yeye anaijua vizuri sheria na yuko tayari kukukingia kifua na kujieleza badala yako mbele ya baraza. Mbele ya baraza. Hilo baraza inaweza ikawa mahali popote pale ambapo unatakiwa kutoa maelezo ya kujitetea, ili ukishajitetea waweze sasa kutoa hukumu kama umeonekana unakosa au unakosa, lakini wakupe adhabu. Roho Mtakatifu anaweza akasimama kama wakili akaja kukutetea. Yesu akifundisha haya mambo akasema watawapeleka mabarazani, akasema lakini msifikiri fikiri mioyoni mwenu. Maana yake mjiachilie mikononi mwa Roho Mtakatifu, kwa sababu itakuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu aliye ndani yenu atakuwa akisema. Kuna wakati fulani unakuwa kwenye mazingira magumu sana, ukijifunza kumwachia Roho Mtakatifu na kujiachilia mikononi mwake kama msaidizi, anaweza akakusaidia Roho Mtakatifu anaweza akakusemea. Ndio maana mahali pengine unaona unataka ujieleze, unataka ujitetee, lakini huwezi kujitetea. Labda wamekushinda hoja wale ambao unatakiwa ujieleze mbele yao, na saa nyingine hawajakupa hata nafasi ya kujieleza hapo mbele yao. Unashangaa Roho Mtakatifu anainua mmoja kati ya wale ambao pengine wako wanakushtaki au ndio ambao unatakiwa ujieleze kwao na watoe hukumu. Unashangaa hapo hapo mmoja wapo anainuka anaanza tena kukutetea. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni mtetezi, lakini pia ni wakili. Anaweza akasimama kama wakili. Roho Mtakatifu anaweza akasimama namna hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ziko maana nyingi Roho Mtakatifu kama mshauri. Usije ukasahau Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Ukisoma Yohana ile sura ya 16 ule mstari wa 16 inaonyesha Yesu na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Maana Yesu alikuwa anaongea anasema, bado kitambo kidogo hamnioni, na tena bado kitambo kidogo mtaniona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomzungumzia Roho Mtakatifu usije ukasahau, hatumtengi na Baba, hatumtengi na Mwana. Roho Mtakatifu ni Yesu asiyekuwa na mipaka. Ndio maana kadri unavyompa nafasi Roho Mtakatifu unazidi kumwona Yesu zaidi. Yesu akiongea habari za Roho Mtakatifu akasema, Roho Mtakatifu atakapokuja, yeye hatasema ya kwake mwenyewe, bali kila atakalolisikia atalisema. Analisikia kutoka wapi? Analisikia kutoka kwa Yesu, ambalo Yesu anaongea na kanisa. Roho Mtakatifu anachukua, anatuletea sisi na sisi tunapokea. Maana yake wao hawashindani katika Utatu Mtakatifu. Yesu ndiye Mungu, Mungu ndiye Yesu na Roho Mtakatifu ndiye Yesu. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Yesu, lakini pia anaitwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini katika pointi hii ya siku ya leo, ninapozungumza habari za utulivu wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu, mimi natamani uangalie kipengele kimoja. Roho Mtakatifu kama msaidizi, maana yake nyingine mojawapo kwa lugha ya Kiswahili ningeweza kusema namna hii, anaitwa anipae pumziko la moyo wakati wa dhoruba. Nafikiri maneno hayo yanaweza kusaidia zaidi. Anipae pumziko la moyo wakati wa dhoruba. Kwenye Kiingereza wanamuita comforter, comforter, Ananipa comfortability. Kwenye maisha tulio nayo kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana. Unakuta unawaza mambo mengi sana. Kama wewe ni baba, unawaza habari za ndoa yako. Kama wewe ni mama, unawaza habari za ndoa yako. Wewe ni mzazi, unawaza kwa habari ya watoto wako. Unawaza kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Unawaza kwa habari ya ndugu zako. Unawaza kwa habari ya wagonjwa unaouguza. Unawaza kwa habari ya kuoa kwako kama ni kijana. Unawaza kwa habari ya kuolewa kwako kama ni binti. Unawaza kwa habari ya huduma yako. Unawaza kwa habari ya hatima yako kwa namna moja au nyingine. Unawaza kwa habari ya kesi ambayo uko nayo mahakamani. Unawaza namna ya kupata pesa. Unawaza juu ya hali yako ya kiuchumi. Unawaza juu ya mazingira ulio nayo na watoto wako unavyowalea na mazingira magumu yaliyopo. Unawaza namna ambavyo ulionewa au unaonewa katika kipindi cha sasa. Unawaza kwa habari ya kazi ulio nayo kama una kazi. Unawaza kwamba ni lini nitapata kazi kama unatafuta kazi. Unawaza hivi kweli mimi nitaweza kusoma shule kama bado hujaanza kusoma shule. Kwa hiyo unakuta mambo mengi sana kwenye maisha. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu tuko ndani ya ulimwengu ambao una mambo mengi na una vitu vingi. Hayo tu yanatosha kabisa kukuondolea hali ya utulivu wa ndani. Na mimi nimeleta neno la Mungu kwenye maisha yako nikimtambulisha Roho Mtakatifu msaidizi kama anipae pumziko la moyo wakati wa dhoruba. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ninaomba nianze kusoma kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 30 ule mstari wa 15. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 30. Kitabu cha Isaya sura ya 30. Isaya, nabii Isaya sura ile ya 30, alafu ninaomba uangalie ule mstari wa 15. Sura ile ya 30 ya kile kitabu cha Isaya ule mstari wa 15, neno la Bwana linasema hivi: kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Ninachotamani ukione pale, anazungumza juu ya chanzo cha kutulia na kupata nguvu, kwa sababu sisi sote tunahitaji utulivu wa ndani, lakini pia tunahitaji nguvu, na hizo nguvu tunahitaji ni nguvu za Mungu, maana kuna vyanzo vingi vya nguvu. Hapa anaandika kwa kinywa cha mtumishi wake Nabii Isaya, anasema kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, na anataja chanzo cha nguvu. Anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Kumbe chanzo cha nguvu, chanzo cha nguvu, chanzo cha nguvu, anasema zitakuwa katika kutulia. Unajua, unahitaji kuponywa, unahitaji nguvu za Mungu. Unahitaji si kuwa maarufu eneo fulani, unahitaji nguvu za Mungu. Bila nguvu kwenye ulimwengu huu huwezi kutawala. Mwenye nguvu ndiye anayetawala. Kwa hiyo anapozungumza anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Ukipata ile hali ya utulivu wa ndani, ndiko ambako unapata nguvu za Mungu. Hata kwa ambaye ni mtumishi wa Mungu unakubaliana na mimi, mahali popote pale au kwenye mazingira yoyote yale ambayo unamtumikia Mungu, kuna wakati unapata nguvu za Mungu. Kuna nguvu za Mungu zinazopatikana wakati mtu amefunga na kuomba. Kuna nguvu za Mungu zinazopatikana wakati mtu anamtafuta Mungu kwa njia ya maombi, kwa kushughulika na kuomba na kumtafuta Mungu namna hiyo. Lakini ziko nguvu za Mungu zinazopatikana kutoka kwenye utulivu wako binafsi na Roho Mtakatifu. Hiki ni chanzo kimojawapo, na utakuja kuona umuhimu wa kupata utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani ni chanzo kimojawapo cha nguvu za Mungu kama nabii Isaya anavyozungumza, kwa sababu ule utulivu unaleta nguvu za Roho Mtakatifu. Sio wakati wote Roho Mtakatifu atakupa nguvu kwa sababu umeomba. Sio wakati wote Roho Mtakatifu atakupa nguvu kwa sababu umefunga. Hata watu wengine ambao sio Wakristo huwa wanafunga, lakini ukijifunza haya mambo ya Roho Mtakatifu, kuna wakati unaenda mahali, kwa mfano ni kwenye huduma, au hujapata nafasi ya kujiandaa vizuri, au hujapata nafasi ya kuingia kwenye maombi ya mfungo ya muda mrefu, Unashangaa tu Roho Mtakatifu anasema nenda kwenye huduma, hata kama ukujipanga namna hiyo, maana nakwambia uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa, lakini anakupa amani kwamba nenda. Lakini ndani yako atatumia sana nyakati za utulivu ambazo umekuwa nazo ili kuachilia nguvu na upako wake kwenye maisha yako. Hiki ni chanzo kimojawapo ambacho Roho Mtakatifu atakitumia kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nitaka nikuonyeshe ya kwamba kuna nguvu ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia kwenye maisha ya mtu kutokana na utulivu ambao anakuwa nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika hilo jambo la utulivu wa ndani, kipengele kingine ambacho natamani nikuonyeshe ni hiki hapa, kinasema utulivu wa ndani ni baraka ya kwanza ya mtu ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha ya mtu kabla ya kumpa kitu mkononi. Utulivu wa ndani ndiyo baraka ya kwanza. Naomba usome kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Kama unafuatana na mimi ni jambo jema na Mungu akubariki sana. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 12, mstari wa 12, mstari wa 12. Ninaomba nianzie ule mstari wa 11. Wakati Mungu anatoa laana juu ya Kaini baada ya kumuua ndugu yake Habili. Ule mstari wa 11 anasema hivi: basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12 anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Alafu angalia yale maneno yanafuata, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Mimi nilitaka uone yale maneno, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Ingawa unaweza ukaunganisha kidogo na pale anaposema utailima ardhi haitakupa mazao yake, anaonyesha hali ya utulivu ambayo ataikosa baadaye, lakini kama laana. Unaona kutoka mwanzo kabisa Kaini anaachiliwa laana na Mungu baada ya kumuua ndugu yake. Na kwenye hii laana unaona moja kati ya sehemu ya laana Mungu anamwambia utakuwa mtoro, alafu anamwambia mtu asiyekuwa na kikao duniani. Kukosa utulivu wa ndani ni sehemu ya laana. Shetani akitaka kuvuruga maisha ya mtu anamwondolea utulivu wa ndani. Tunapita maeneo mbalimbali katika kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu, tunakutana na watu kwenye maeneo mbalimbali. Kuna mtu ana pesa mkononi lakini amekosa utulivu wa ndani. Kwa nini? Kwa sababu utulivu wa ndani ndio kitu ambacho tuliumbiwa na Mungu. Bila kuwa na hali ya utulivu wa ndani, hata ungekuwa na pesa, hizo pesa haziwezi kukusaidia kwa sababu umekosa amani. Ile hali ya utulivu wa ndani ndio kitu cha pekee ambacho Mungu alimuumbia mtu cha kwanza. Anapata amani ya ndani, anapata utulivu. Inawezekana hata na wewe unaponisikiliza, unaponisikia saa hii unasema ni mimi kabisa huyo kwenye mazingira nilionayo. Inawezekana ukawa ofisini, inawezekana uko kwenye biashara, inawezekana uko kwenye kazi yako, mahali popote pale, umeajiriwa, umejiajiri, uko kwenye biashara, uko kwenye nini, eneo lolote lile, mahali popote pale ambapo unanisikia. Inawezekana unafanya hicho unachokifanya, lakini ukiangalia hali yako ya utulivu wa ndani, huna utulivu wa ndani. Hata wachawi wakitaka pia kumvuruga mtu, mmoja kati ya kitu ambacho wao wanakifanya ni kumuondolea utulivu wa ndani. Unajua kwa nini? Mungu ametuumba katika namna ambayo tukipata utulivu tunaweza kufanya mambo makubwa, tunaweza kufanya vitu vya kipekee. Utulivu wa ndani ni jambo la muhimu. Unaona hapa, hii ni laana imetokea kutoka mwanzoni kabisa. Kwa sababu hiyo, Mungu anapombariki mtu, moja kati ya kitu ambacho Mungu atakiweka kwenye maisha yake ni hali ya utulivu wa ndani. Ataingiza utulivu wa ndani. Ndio maana kuna mwingine hana pesa lakini ana utulivu wa ndani. Ule utulivu wa ndani utamsaidia juu ya kuweka vizuri mipango yake juu ya namna ya kupata pesa. Unaona mtu akipata utulivu wa ndani, hata kama kwenye akaunti yake hakuna kitu, huwezi ukaona akipapalika hali ya maisha yake kwa jinsi ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu anajua Roho Mtakatifu yuko kazini na amedhibiti kila hali, atanisaidia kupanga mipango. Kinachoweza kikakuvuruga zaidi ni kukosa kila kitu.
Ukose vitu mkononi, lakini pia ukose hali ya utulivu wa ndani. Kumbuka tunazungumza habari ya utulivu wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu. Hii imeonekana kuwa laana, sehemu ya laana. Anasema utakuwa mtoro. Ndio maana unashangaa mtu amekosa ile hali ya utulivu wa ndani kwenye maisha yake. Unakuta ni mdada, unakuta ni kaka, unakuta ni baba, unakuta ni mama, hana utulivu, yuko namna ile. Kila kitu ni cha kwake. Akiwa barabarani utamwona tu macho juu juu namna ile. Kwa nini? Kwa sababu hana ile hali ya utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani ni baraka ya pekee ambayo Mungu anakupa kabla hajakupa kitu mkononi. Moja kati ya kitu ambacho utakipokea kama baraka ya kwanza, kama Mungu amekubariki, cha kwanza anachokupa ni hali ya utulivu wa ndani. Maana unajua uwepo wa Bwana umekufunika, maana unajua Bwana yuko kazini. Roho Mtakatifu ametake charge kwenye kila kitu. Roho Mtakatifu atanisaidia. Huna wasiwasi. Hata wangekuja kukuambia kwenye masikio yako ya kwamba unajua hili jambo halijakaa vizuri, unajua wewe hauko kwenye mahusiano, unajua utachelewa, unajua kuna hili, unajua hauna pesa, unajua kuna hili, wasikutie hofu. Ukipata hali ya utulivu wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu, ile hali inakutosha sana kuanzia hapo kuanza kuona maendeleo ambayo Bwana amekukusudia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo unaona mtu ambaye amekosa utulivu wa ndani ni mtu ambaye anakuwa hana kikao. Kwa hiyo kikao ni baraka ya kwanza. Nikikwambia juu ya mambo ya Roho Mtakatifu, kama unahusiana na Roho Mtakatifu huna hata muda wa kukaa naye, una hatari kubwa sana. Watu wanaohusiana na Roho Mtakatifu wenye muda wa kukaa naye, wako wengine ni watumishi, hawana muda wa kukaa naye. Kiko kitu kinaitwa kikao na Roho Mtakatifu. Huko ndiko ambako unaweza kuwa productive, huko ndiko ambako unaweza kuzalisha mambo, huko ndiko ambako unaweza kujipata wewe halisi. Ukitaka kujitafuta vizuri, pata muda wa kikao binafsi na Roho Mtakatifu. Ile ni chanzo cha utulivu wako wa ndani, ni chanzo chako cha baraka. Utajua ya kwamba wewe ni nani kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukaona kipengele kingine kidogo ndani ya huo utulivu wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu. Kama unaandika, naomba uandike. Roho Mtakatifu anajali hali yako ya utulivu wa ndani kuliko jaribu unalopitia. Roho Mtakatifu anajali hali ya utulivu wako wa ndani kuliko jaribu unalopitia. Na hii hali ya utulivu ninayoizungumza ni kitu kinaenda kwenye nafsi yako. Kabla sijasoma hiki kifungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, ninapoenda kumaliza hapa mwisho, na nitaomba pia kwa ajili yako. Mungu anajali sana hali ya utulivu wako wa ndani. Na huu utulivu wa ndani ninaozungumza ni utulivu kwenye nafsi yako, kwa sababu mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili. Mimi Emanuel Nyambo, mimi ni roho, ninayo nafsi, lakini nakaa kwenye mwili. Ndio unaoona umevaa hizi nguo, na unapoona vitendo namna hii ni mwili wangu. Lakini tunapozungumza habari za utulivu wa ndani, ninaanza kuzungumza utulivu wa kwenye nafsi. Wakati wote ninapokuambia juu ya utulivu ni kwenye nafsi, kwa sababu nafsi isipotulia huwezi kupanga kitu chochote. Hiyo mipango unayoipanga kwa ajili ya kupata pesa mwaka huu ni mipango kwenye nafsi. Mikakati yoyote unayoifanya unaifanyia kwenye nafsi. Watu wowote ambao wanafanya mambo makubwa duniani, mipango yao imeanzia kwenye nafsi zao. Mtu yoyote ambaye amefanya mambo makubwa ya kusaidia jamii, mipango yake ameanzia kwenye nafsi. Ni moja kati ya kitu cha msingi sana kuweza kuona. Ukiokoka, roho yako ndio ambayo inaokoka. Inaokoka kwa saa ile ambayo unaongozwa sala ya toba. Lakini nafsi yako inaokoka, roho yako inaokoka sahihi mara moja, lakini nafsi yako inaokoka na inaendelea kuokoka kadri inavyobadilishwa na neno la Mungu. Sio kujaza movie kwenye nafsi yako, sio kujaza tamthilia kwenye nafsi yako. Kwa hiyo nafsi yako inaokoka kadri unavyoilisha vitu ndani. Ukiilisha neno la Mungu inazidi kubadilishwa, alafu mwili wako utabadilishwa wakati wa unyakuo. Biblia inasema tutapewa miili mipya. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo ninapozungumza juu ya Mungu kujali juu ya hali ya utulivu wako wa ndani, naomba nisome hapa uone Roho Mtakatifu alipojitokeza kama comforter, kama anipae utulivu wa ndani wakati wa dhoruba. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka inawezekana kikawa kitabu changu cha mwisho kusoma. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, mimi ninaomba nisome ule mstari wa 19. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 ule mstari wa 19. Usije ukasahau, wakati wana wa Israeli Mungu amewaondoa kutoka kwenye mkono wa Farao, wameanza kuondoka, wanaenda kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Mungu aliwapitisha ile bahari kuelekea kwenye uelekeo wa bahari ya Shamu, kwa sababu alikuwa pamoja nao. Usije ukasahau palikuwepo na malaika, lakini pia alikuwepo Roho Mtakatifu. Alijificha kwenye alama yake. Roho Mtakatifu ana alama zake. Wingu ni alama ya Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu ni alama ya Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu. Unaweza ukajenga mahusiano na alama ukafikiri ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi, ni kama mtu kabisa, anaweza kujenga mahusiano na mtu kabisa, Roho Mtakatifu. Unaposoma hii habari kwenye hiki kitabu cha Kutoka, mchana alikuwa anajificha ndani ya wingu. Unaposoma kuna sehemu nyingine anazungumza, anasema ndipo Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri ili alifadhaishe. Yule ni Roho Mtakatifu alikuwa amejificha ndani ya wingu. Kwa hiyo kuna wakati anaposema alichungulia ni kama alifanya namna hii ili aweze kuchungulia namna hii. Mchana alikuwa ndani ya nguzo ya wingu, usiku alikuwa anahakikisha anakuwa ndani ya nguzo, lakini nguzo ya moto. Moto kama alama ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu unapotaka kumjua Roho Mtakatifu lazima muangalie kutoka kwenye maeneo matatu: kutoka kwenye alama zake, lakini pia kutoka kwenye uungu wake wanaita divinity, alafu na uangalie kutoka kwenye utu wake wanaita personality of the Spirit of God. Lakini mimi nazungumza habari ya Roho Mtakatifu kama nafsi, anavyoweza akawa msaidizi, kama mtu anavyoweza akawa msaidizi, kwa sababu tunamhitaji kwenye maisha yetu. Hapa akaja kwao kwa ajili ya kuwasaidia, akajifunua pia kama comforter. Angalia ule mstari wa 19, Roho Mtakatifu alikuwaga anakuwa mbele yao, na yule malaika alikuwa anakuwa mbele yao. Roho Mtakatifu sio malaika, Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa, lakini malaika alikuwepo na Roho Mtakatifu alikuwepo. Na alikuwepo wapi? Alikuwa ndani ya lile wingu, lakini usiku alikuwa anakuwa ndani ya moto ambao ni alama ya Roho Mtakatifu. Lakini unaona ndani ya mstari wa 19 kuna tukio kubwa lilitokea, ndio ambalo natamani uweze kuliona pale ninapomalizia. Anasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Yule malaika akatoka mbele akaenda nyuma yao. Hapa ni wakati wamefika kwenye ile bahari ya Shamu. Nyuma wanaona jeshi la Wamisri linakuja na Farao, na wanakuja wakiwa na hasira. Ni kama Farao ameshtuka kwamba ilikuwaje, alafu tumewaachia wameondoka kwenye utumwa. Nani atakayezalisha sasa kwenye taifa letu? Tumewaachia, tumefanya kosa, tuwafuate. Wakati wameanza kuwafuata wana wa Israeli, wakati wamekaribia kwenye ile bahari ya Shamu, bado Musa hajanyosha mkono wake kuelekea kwenye ile bahari ili ile bahari ipasuke, wapite katikati ya bahari kama kwenye nchi kavu namna ile. Kabla hawajapita kwenye ile bahari, walipoangalia nyuma yao wakaona jeshi la Wamisri linakuja. Upande wa kushoto na kulia hawezi kwenda, maana ni milima, hawawezi kwenda namna hiyo. Mbele yao bahari, upande mlima, upande mlima, nyuma jeshi linakuja. Kwa jinsi ya kawaida waliingiwa na bumbuazi la moyo. Kwa jinsi ya kawaida walianza kupata mahangaiko. Kulitokea dhoruba kwenye mioyo yao, kulitokea mahangaiko kwenye mioyo yao. Usije ukasahau, kumetokea mahangaiko, lakini Roho Mtakatifu yuko pamoja nao. Kama vile ambavyo na wewe unaponisikiliza una mahangaiko ndani ya moyo wako, lakini una Roho Mtakatifu ndani yako. Ninapozungumza na wewe nimechukua kana kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kama ulinisikiliza kwenye somo lingine, nilieleza habari ya ngazi tatu za Roho Mtakatifu: pamoja nasi, juu yetu na ndani yetu. Ninaamini ya kwamba umempokea, yuko ndani yako, na kama hujampokea kuwa ndani yako, ni ngazi ya muhimu sana.
Nitakuongoza ili upate kumpokea Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yako. Inawezekana pia akawa ndani yako, lakini ukawa una hayo mahangaiko. Umeokoka lakini una mahangaiko, unawaza hivi, hili litakuwaje? Hili jambo litakuwaje? Ninapokuambia habari ya utulivu wa ndani, haina maana ya kwamba mawimbi yote, mawimbi yote yataondoka. Hapana, mawimbi hayatakoma, lakini hali yako ya utulivu wa ndani ni ya muhimu sana, kwa sababu Mungu anachokijali ni hali yako ya utulivu wa ndani. Sikiliza hili jambo litakusaidia. Ndani ya utulivu wa ndani ndiko utakakosikia vizuri sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaongea wakati wote, ila wewe unaposikia mara moja unafikiri ndio sahihi ameongea. Ni kwa sababu ya kukosa hali ya utulivu wa ndani na kile kitu cha usikivu wa ndani ambacho kinaletwa na utulivu wa ndani. Usikivu wa ndani wengine wanaita spiritual sensitivity. Utulivu wa ndani ndio unaleta na usikivu wa ndani. Unaweza ukamsikia Roho Mtakatifu kitu ambacho anaongea ndani yako, bila kujali unapita mahali pa mazingira ya namna gani, bila kujali unapita kwenye dhoruba ya namna gani, bila kujali ni maji kiasi gani yanakuja kwa ajili ya kuja kukufunika, bila kujali unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani. Hata kama kila mahali unasikia makelele, utajifunza kuomba kama Daudi ambavyo alikuwa anaomba, namna ambavyo anasema yeye Bwana ndiye mchungaji wake, alafu anasema sitapungukiwa na kitu katika ile Zaburi ya 23. Alafu anasema namna ambavyo atamuongoza kwenye njia ya utulivu, kwenye njia ya utulivu. Na waimbaji wengine wakaimba wakasema, Bwana unipeleke mbali na kelele. Manake mahali penye utulivu. Wanachotafuta nini? Ni ile hali ya utulivu wa ndani. Hapa malaika akahama akaenda nyuma, lakini unaona pia anasema akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Anaposema ile nguzo ya wingu ikahama ikaenda nyuma yao, yule ni ndani yake ni Roho Mtakatifu, kwa sababu anatuonyesha alama yake. Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya ile nguzo, kwa hiyo alikuwa anahama ili aje aweke mpaka. Kwa hiyo alipokuwa anaweka mpaka, wana wa Israeli wakawa hapo, yeye akaweka mpaka huku akawa wa Misri, alafu kule mbele bahari ya Shamu. Kwa nini alikuwa anakuja nyuma yao? Ili kuwatenga wana wa Israeli na wa Misri kabla ya kuvuka bahari ya Shamu. Angeweza kumwambia Musa haraka haraka, piga, piga maji haraka haraka aweze kuvuka. Alafu inawezekana wangeanza kuvuka wakati wanakimbia, lakini hawana ile hali ya utulivu wa ndani. Angeweza kuambia kimbia kwa haraka, kimbia kwa haraka, lakini hakuambia namna hiyo. Alihakikisha ya kwamba anakuja nyuma yao kabla ya kuvuka bahari ya Shamu. Kwa nini alikuwa anafanya namna hiyo? Alikuwa anajali sana hali yao ya utulivu wa ndani kabla ya kuvuka bahari ya Shamu. Inawezekana unanisikiliza na unapita kwenye jaribu zito. Mungu anajali hali yako ya utulivu wa ndani kuliko kwenye jaribu unalopitia. Utulivu wako wa ndani ni kitu cha muhimu kuliko kitu kingine kwenye maisha yako. Utulivu wa ndani utakusaidia kufanya maamuzi mazuri zaidi. Utulivu wa ndani unakusaidia kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni maamuzi ambayo baadaye utaona ulifanya maamuzi yenye faida. Hapa Roho Mtakatifu alipokuwa anaenda nyuma yao, alienda kukaa na kuwasaidia kama anipae pumziko la moyo wakati wa dhoruba, kama comforter. Alikuwa anawapa comfortability. Ni kama anataka kuwavusha bahari ya Shamu, lakini wakati wakiwa na utulivu. Na wewe unahitaji utulivu wa ndani. Na wewe unahitaji utulivu wa ndani. Mungu akitupa nafasi wakati mwingine nitakueleza zaidi habari ya utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani ni baraka ya muhimu sana. Unahitaji utulivu wa ndani. Wanakuja wenzako, wewe ni dada, wanakuambia hujaolewa mpaka sasa hivi, umefikisha miaka 29, 30, huna mtu. Kama hujaona mtu, usifanye haraka. Usiwe na ile presha ya kutaka kutafuta mtu ili mradi uweze kuwa naye. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Utulivu wa ndani ni jambo la muhimu sana. Roho Mtakatifu atakusaidia. Wewe ni kijana, usilazimishwe kufanya maamuzi haraka. Unahitaji utulivu wa ndani. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, unamtumikia Mungu, unahitaji utulivu wa ndani. Hata ukiwa mtumishi, ukikosa utulivu wa ndani, tutakuona tu. Kila kitu unataka kufanya, kila mahali unataka uende, kila jambo unataka uongee, kila kitu unataka ufanye, kila eneo unataka uende, kila kitu ukiona huku umeshapapalika umeenda. Unahitaji utulivu wa ndani. Ninapomalizia, ninakuhimiza katika Bwana, unahitaji utulivu wa ndani. Ndio baraka ya pekee, ndio baraka ya kwanza ambayo Mungu ataiachilia kwenye maisha yako. Na hapa sasa unasema, sasa mimi nitapataje utulivu? Mtumishi, umeshasema Roho Mtakatifu ni msaidizi kama anipae pumziko wakati wa dhoruba. Sasa nitapataje usaidizi wake? Ndio hii sasa, unapojenga naye mahusiano, Kama umeshajenga naye mahusiano kutoka kwenye zile ngazi tatu, kwa mfano yuko pamoja nawe, hilo jambo linajulikana kabisa, lakini pia yuko ndani yako, unaweza ukaanza kujiachilia mikononi mwake. Unajiachilia vipi mikononi mwa Roho Mtakatifu? Nimekuambia kimoja ambacho kinavurugwa ni nafsi yako, utulivu wako wa ndani. Ndani ya nafsi kuna kitu kinaitwa nia, ndani ya nafsi kuna kitu kinaitwa hisia, ndani ya nafsi kuna kitu kinaitwa maamuzi au will power. Uwezo wako wa kuamua uko ndani ya nafsi. Kwa hiyo nafsi yako ikikosa utulivu, maamuzi yako yanakuwa sio mazuri, kwa sababu umeyafanya maamuzi ndani ya kipindi ambacho huna utulivu. Nia yako inakuwa pia haina utulivu katika kipindi ambacho unaamua kunia mambo wakati hauna utulivu wa ndani. Vivyo hivyo kwenye hisia, watu walioko kwenye ndoa, ukikosa utulivu wa ndani, hata ndoa yako saa nyingine inakuwa haina amani, haina utulivu. Ningeweza kukuambia zaidi kwenye kipengele kimoja baada ya kingine ndani ya nafsi na utulivu ambao unaweza ukaupata kwa Roho Mtakatifu. Hata wachawi akitaka kumvuruga mtu hata kwenye ndoa, anaamua kuvuruga nafsi yake. Wako wengine wanatumia hata kumvuruga mtu kwenye miguu yake, maana miguu ya mtu imefungamanishwa na nafsi yake. Ukisoma Zaburi ya 56 ule mstari wa 6 na Zaburi ya 57 ule mstari wa 6, nafsi imefungamanishwa na miguu ya mtu. Wanaweza kufunga miguu ya mtu kwa ajili ya kufunga hatua za mtu kwenye nafsi yake, ili asiwe productive kwenye nafsi yake. Kwa nini? Wamekuondolea utulivu wa ndani. Katika kipindi tulicho nacho, kuna vijana wengine unawakuta, unamuuliza sasa unaoa lini? Anasema mtumishi, mi bado nipo nipo kwanza. Wengine wengi hawajui. Wako wengine wana tatizo kama tatizo hili ambalo ninakueleza saa hii. Unashangaa saa nyingine amefungwa na nguvu za giza bila yeye kujua. Saa nyingine anaingia kwenye mahusiano na mtu alafu wanaachana, baada ya muda wamevurugana. Kila mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano wamevurugana namna hiyo. Ukimuuliza kwa nini, anasema hatuendani naye, anasema huyo sio type yangu. Na muda unazidi kwenda tu, usije ukasahau muda unaenda. Ikifika jioni ni confusion na mvurugano kwenye nafsi yako. Shetani amekubana hapo ili usiweze kujua swala la muda. Mimi ninakufungua macho katika Roho Mtakatifu. Unahitaji utulivu wa ndani. Moja kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu atakiingiza ndani ya moyo wako juu ya utulivu wa ndani ni kuhesabu muda wako kutokea ndani ya moyo wako, kutokea ndani ya moyo wako, ndani ya utulivu, utulivu wa ndani ambao unaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuletea hekima juu ya namna ya kutumia muda wako kwenye maisha yako. Ndio maana Musa akisema kwenye kile kitabu cha Zaburi, pamoja na kwamba ni Zaburi ya Daudi, anazungumza anasema, utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Sio kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, hapana, lakini ni namna fulani ambayo ni ya kukaa katika kalenda ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kutumia muda wako vizuri. Haya mambo yanatoka kwenye utulivu wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unahitaji utulivu wa ndani, unahitaji utulivu wa ndani, unahitaji utulivu wa ndani na Roho Mtakatifu aweze kukuwezesha kwenye maisha yako. Vivyo hivyo kwenye biashara, vivyo hivyo kwenye huduma. Usipapalike, pata utulivu wa ndani. Usihangaike kwenda kila mahali, pata utulivu wa ndani. Najua juu ya masuala ya moto wa Roho Mtakatifu kwenye mwili wa mtu, hata mimi ninao, hata mimi ninao pia kwenye mwili, lakini unahitaji utulivu. Utulivu ndio jambo la pekee ambalo tunalihitaji katika kipindi na zama tulizo nazo. Mahangaiko mengi tulio nayo na migongano mingi tulio nayo ni kwa sababu kuna watu wamekosa utulivu wa ndani. Hata kama ikatokea dhoruba ya namna gani, kiongozi mzuri ni yule ambaye ana utulivu wa ndani. Mungu alikuwa anachagua viongozi, anawajaza na Roho Mtakatifu ili kuwawekea utulivu wa ndani katika nyakati ngumu za maisha, waweze kuwaongoza watu katika njia ambayo inawapasa katika utulivu wa mioyo yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama umenisikia na umeelewa neno hili na unataka kumpokea Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, usije ukasahau Roho Mtakatifu anakaa nasi katika ngazi tatu: juu yetu, pamoja nasi na ndani yetu. Ndani yetu ni jambo la muhimu sana. Fuata haya maneno pamoja nami ninapomaliza, kabla sijakuombea juu ya swala la utulivu wa ndani, na Mungu akitupa nafasi nitaendelea pia zaidi. Sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako siku ya leo. Niko tayari kukupokea. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea mahali pa siri na mahali pa wazi. E Bwana Yesu, futa dhambi zangu kwa damu yako takatifu. E Bwana Yesu, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako, aliye mtakatifu. Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa nimeokoka, mimi ni mali yako. Naomba unisaidie kusimama imara pamoja na wengine wanaokuishia wewe hata utakaponiita kuja kwako tena, katika jina la Yesu, amen. Sasa naomba uweke mkono wako kwenye kifua chako, na wewe ambaye ulikuwa tayari umekwisha kuokoka, lakini unasikia niombe na wewe kwa ajili ya utulivu wako wa ndani. Kwa imani katika mwana wa Mungu, hakuna umbali katika Roho Mtakatifu, yuko kila mahali. Yeye anaitwa Yesu asiyekuwa na mipaka. Weka mkono wako kwenye kifua chako, na mimi nitaomba. Nguvu za Mungu zitakuja kwenye maisha yako, na Roho Mtakatifu ataingiza utulivu kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako aliyesikia neno lako la uzima na yuko tayari, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amelipokea neno lako. Wewe unajua mazingira anayopitia, unajua uzito alio nao ndani ya moyo wake, unajua nafsi yake ilivyofungwa, unajua mambo yanayomsumbua, mambo ya maisha haya, e Bwana. Mwingine anasumbuliwa juu ya masuala ya ndoa, mwingine anasumbuliwa juu ya masuala ya kesi za mahakamani, mwingine anasumbuliwa juu ya masuala mbalimbali ya kwenye maisha, juu ya watoto wake, juu ya malezi ya watoto, mwingine juu ya masomo yake, mwingine juu ya kazi yake, mwingine juu ya ndugu zake, mwingine juu ya wagonjwa ambao wanawauguza. Lakini Bwana, katika yote wewe ni Mungu utupaye utulivu. Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, ninamwombea e Bwana huyu mtoto wako anayesikia neno hili, e Bwana, nguvu zako ziweze kuwa juu yake na kwenye maisha yake. Anakaa pamoja na wenzake katika makundi, lakini bado moyo wake hauna amani na umekosa utulivu. Anajaribu kujifariji na kukaa pamoja na wenzake, lakini akirudi nyumbani anagundua ya kwamba hana utulivu wa ndani. Anawaza, moyo wake umekaa kwenye mawazo ambayo yamejaa huko ndani, kwa jinsi ya namna ambavyo anahitaji msaada wako. Hata kuwaeleza watumishi wako ameshindwa, maana anachokiona ni giza tu mbele yake. Hilo giza katika jina la Yesu liondoke kwenye maisha yako. Pokea nguvu za Mungu aliye hai kwa imani katika mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea msaada wa Roho Mtakatifu, huo upako uje juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona upako unakuja juu yako, ukikufunika kichwa chako, ukikufunika mwili wako, ukikufunika nafsi yako, ukikufunika maamuzi yako, ukikufunika nia yako, ukikufunika hisia zako, na kwenye nyumba yako ulikokosa utulivu, pokea utulivu kwa jina la Yesu. Mwingine akirudi nyumbani kwake ndio anakosa utulivu. Kuna uhusiano wa utulivu wako na ardhi ya nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo. Ulitokea katika ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakupatanisha kwa jina la Yesu Kristo na hiyo hali ya utulivu wa ndani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, kwa sababu umenisikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unapokea maombi haya, sema amen, sema amen. Na kama umenisikia vizuri, usije ukasahau pia kuweza kusubscribe kwenye channel hii ambayo imekuletea mafundisho haya. Utakuwa ni mshiriki pamoja na huduma hii katika Bwana, na Mungu atakubariki. Usiache kusubscribe, mwambie pia na jirani yako. Unaweza pia kumshirikisha na jirani yako ambaye unaona ya kwamba mafundisho haya yatamsaidia. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Emanuel Nyambo. Mungu akubariki sana. Amen.